Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tunakusihi kwa neema na kibali cha kwako ukatufunike katika wiki nzima katika jina la Yesu. Nyosha mikono juu namna hii, sema kwa jina la Yesu, ninakataa habari mbaya katika wiki hii, ninakataa habari mbaya. Baba yangu, nikiwa mahali hapa ninatangaza kupokea habari njema, habari njema, habari njema. Nitapokea habari njema kuhusu familia yangu kwa jina la Yesu. Nitapokea habari njema kuhusu kazi yangu kwa jina la Yesu. Nitapokea habari njema kwa jina la Yesu. Mchapie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Ongeza makofi mengi mengi. Yesu akupe neema ya kupokea habari njema katika wiki hii. Ukapokea habari njema. Tutapokea habari njema. Ongeza makofi kwa Yesu kama unaamini utapokea habari njema. Kuna vitu ambavyo vimekwama muda mrefu, Baba atatupa neema ya kupokea habari njema. Sema habari njema, habari njema, habari njema. Haleluya. Chapie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, nataka nisome kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6 mstari wa 8 peke yake. Mwanzo sura ile ya 6 mstari wa 8 peke yake. Biblia inasema katika Mwanzo 6 mstari wa 8 anasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Amen. Naomba nimshukuru Bwana kwa ajili ya ujumbe huu. Roho Mtakatifu, tunakushukuru katika nafasi ambayo umetupa tujifunze juu ya kufanyiwa msaada, kipengele cha kupata neema mbele zako. Katika jina la Yesu tunakuomba uwe nasi na utuongoze katika fundisho hili kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Basi unaweza kaketi. Kama unaandika asubuhi ya leo, andika kwa herufi kubwa, kupata neema machoni pa Bwana. Kupata neema machoni pa Bwana. Na kitabu ambacho kinatuongoza ni hicho ambacho nimesoma, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6 ule mstari wa 8. Kupata neema machoni pa Bwana. Kupata neema machoni pa Bwana. Mwanzo 6 mstari wa 8 inaeleza habari ya mpendwa anaitwa Nuhu. Biblia inasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Kristo asifiwe. Sasa ili unielewe vizuri, nataka twende tutengeneze maana ya neema, definition ya neema. Neema ni nini? Tukielewa vizuri neema, na tutaelewa sasa Mungu anaposema kwenye andiko hili kwamba Nuhu akapata neema machoni pa Bwana, tuelewe Nuhu alipata nini. Kristo asifiwe. Basi maana ya neema. Neema ni hali ya kupokea kitu pasipo kustahili. Neema ni kupokea kitu pasipo kustahili. Kupokea jambo pasipokuwa na hadhi. Kupokea jambo pasipokuwa na vigezo. Kwa hiyo neema ni kupokea pasipokuwa na vigezo stahiki. Ndio maana ya neema. Kwa hiyo tukisema Mungu ninaomba unipe neema yako, maana yake ni kusema unaomba Mungu akufaulishe mahali ambako huna hadhi, hustahili, huna uwezo. Kristo asifiwe. Ukisema Mungu nipe neema yako, maana yake ni kusema Mungu ninaomba unisaidie, natamani kuvuka mahali ambapo nguvu zangu hazina uwezo wa kunisaidia. Kristo asifiwe. Elimu niliyo nayo imeshindwa kunisaidia. Upeo nilio nao umeshindwa kunisaidia. Neema ni kupokea pasipo kustahili. Kristo Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na neema ni matokeo ya msalaba wa Yesu Kristo. Haleluya. Maana yake alitukomboa sisi pasipokuwa na jitihada za kwetu. Haleluya. Haleluya kanisa. Emsema neema. Neema. Aya, twende tukasome kile kitabu cha Efeso sura ile ya 4 ule mstari wa 7, kinatuongezea maarifa hapo kwenye kutengeneza maana nzuri ya neno neema. Efeso 4 ule mstari wa 7 anasema, Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo chake Kristo. Kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo chake Yesu Kristo. Haleluya. Kwa ni kusema tena kwamba tunapokea neema kwa kadri ya kipawa chake Kristo. Manake kinachotupa sisi neema ni vile yeye anataka. Haleluya. Kuna mahali unapoomba unahitaji kumwambia Mungu, ninaomba neema yako kwenye biashara yangu. Kristo asifiwe. Ukiwa unaomba neema ya Mungu kwenye biashara yako, ni kusema ya kwamba unataka msaada mahali ambapo sio kwamba una uwezo ambao ungeweza kukusaidia. Kristo asifiwe. Ila unachotaka ni yeye mwenyewe akusaidie. Unachotaka ni yeye mwenyewe akustahirishe. Sema neema, neema, neema. Sasa swali la kujiuliza, neema tunaipokeaje au tunaipataje? Tunaipata neema au tunapokea neema kwa njia ya imani. Sema kwa njia ya imani. Ndio maana kuna siku moja hapa tujifunza habari ya imani. Nikakutolea mfano yule baba ambaye alikuwa anaomba mlima uame, habari ya imani. Tunaipokea neema kwa njia ya imani. Kile kitabu cha Efeso sura ile ya 2 ule mstari wa 8. Efeso sura ya 2 ule mstari wa 8 anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ila ni kipawa cha Mungu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kristo asifiwe. Kwa kinachotupelekea kuketi katika neema, kinachotupelekea kuwa watu ambao tunapokea neema ni ile imani iliyoko ndani yetu. Kristo Yesu asifiwe. Msema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba yangu, asubuhi ya leo nimekuja hapa kuitaka neema kwa imani. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Tunapokea neema kwa njia ya imani. Sasa turudi kwenye andiko letu linalotuongoza la kile kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 8. Anasema ndipo Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza maana tukasema hivi, Nuhu alichaguliwa katikati ya wengi pasipo kustahili. Kristo Yesu asifiwe. Ndio kitu ambacho natamani uelewe vizuri. Katikati ya watu wengi walikuwepo yale majira ambayo Bwana alikuwa amekusudia kuashiria gharika. Katikati ya maelfu, katikati ya mataifa mengi, Mungu alimpendelea Nuhu. Manake neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Nuhu sio kwamba alikuwa mtakatifu sana, wala Nuhu sio kwamba alikuwa mcha Mungu sana, lakini Nuhu alipokea kitu pasipo kustahili. Kristo asifiwe. Tunaposema habari ya neema kwenye maisha ya mtu, manake ni wakati ambao kuna mahali utapokea vitu hata kama ustahili, hata kama elimu yako haitoshi, hata kama mtaji wako hautoshi, hata kama hauna vigezo vya kutosha, neema inakupa kupokea. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, asubuhi ya leo ninatangaza neema ya Bwana kwenye maisha yangu. Kristo asifiwe. Tunapozungumza habari ya neema ni kusema kwamba tunaishi tu kwa neema yake, manake tunapotembea sio kwa jitihada zetu. Haleluya. Hatutembei labda kwa maarifa yetu, hatufanikiwi labda kwa sababu tunajituma, tunafanikiwa kwa sababu neema iko juu yetu. Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Kama unaamini kwamba neema ya Bwana imekufikisha hapo ulipo, punga mkono juu namna hii. Sema ni kwa neema ya Bwana. Ni kwa neema ya Bwana. Kristo Yesu asifiwe. Kinachotufanya tushinde vita wakati mwingine ni ile neema inayokuwa juu yetu. Kristo asifiwe. Ni ile neema inayotufunika. Kuna mahali ambapo wengine walipata ugonjwa huo huo wakafa, lakini kuna mtu anapata ugonjwa huo anaishi. Kristo asifiwe. Kuna mahali vita hiyo unayopitia kazini, kuna mtu alipitia kupitia hiyo vita akafukuzwa kazi, lakini wewe leo upo kazini. Kilichokubeba ni neema ya Kristo iliyoko juu yako. Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna mitego ambayo wengine walitegewa ikawaangusha, lakini wewe ulipofika katika huo mtego ukateguka. Kilichokupa neema ya kushinda hiyo vita ni neema iliyoko juu yako. Sema kwa jina la Yesu, na asubuhi ya leo ninaitaka neema inayotoka kwa Bwana. Kristo Yesu asifiwe.
Haleluya. Sema neema. Neema. Bwana asifiwe. Nataka nikupe siri, usipambane na mtu mwenye neema. Haleluya. Kwa namna nyingine ni kusema hivi, wanaopambana na wewe wasipambane na wewe, kwa sababu pasipo kujua watapambana na neema ya Mungu iliyoko juu yako. Haleluya, haleluya. Mtu mwenye neema unaweza kumfungia mlango wa kwanza ukafikiri nimefunga mlango wake, unashangaa anatokea mlango wa pili. Haleluya, haleluya. Kristo asifiwe. Mtu mwenye neema unaweza ukawa unamchafua kazini, unamchafua ili afukuzwe kazi, lakini pasipo kujua, the moment unamchafua ndio unamtambulisha kwa wakubwa. Wakubwa wanaanza kufuatilia, anapokea promotion. Kinachomsaidia ni neema iliyoko juu yake. Haleluya, haleluya. Kristo Yesu asifiwe. Hivi kama unaamini kwamba unaishi kwa neema, punga mkono juu namna hii. Haleluya, haleluya. Kristo asifiwe. Ndio maana huwa naambia watu, hata ukikutana na vita kuchafua ofisini usihangaike. Kuna watu watakuchafua pasipo kujua, ndio wanakutambulisha kwa watu. Haleluya, haleluya. Kwa sababu unatamkiwa kitu ambacho hujafanya. Kwa hata yule bosi wako anaanza kuwa ni mtu ambaye anakufuatilia. Haleluya. The more anazidi kukuchunguza, anaanza kugundua huyu ana hofu ya Mungu, ni mtu wa ibada, ni mtu wa kumtafuta Bwana. Anaanza kujua ni mchapakazi. Wao walifikiri wanakuchafua, kumbe wanakupeleka kwenye hatima, wanakupeleka kwenye destiny, wanakupeleka kwenye kutambulishwa. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninatangaza neema ya Bwana kwenye maisha yangu, kazini kwangu, ofisini kwangu, kwa jina la Yesu. Andika faida za neema, faida za neema. Neema ikiwa juu ya mtu anapata faida zipi? Faida ya kwanza, neema inatutofautisha na watu wengine. Neema inatutofautisha na watu wengine. Kristo Yesu asifiwe. Na nasimamia hapa hapa kwenye Mwanzo 6 mstari wa 8. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Maana yake Mungu wakati anamfuata Nuhu, Nuhu alitengwa kwa ajili ya kazi maalum ya kuandaa safina. Kristo asifiwe. Kinachomfanya Nuhu achaguliwe katikati ya wengi ni ile neema ya Bwana. Kwa kumbe neema ya Mungu inatutofautisha na watu wengine. Kristo asifiwe. Mimi ninatamani ukitoka asubuhi ya leo utoke na nguvu ya kutofautishwa na watu wengine. Haleluya. Hata ukiingia ofisini uwepo tofauti wewe ukipita kwenye hiyo ofisi. Kwa nini? Neema ya Bwana iko juu yako. Neema ina tabia ya kukutofautisha. Hata kama kazini kwenu mpo watu 5,000, lakini mwenye neema ya Bwana huwa anaonekana peke yake katikati ya watu 5,000. Haleluya, haleluya. Kristo asifiwe. Haleluya. Emsema neema ya Mungu inanitofautisha na wengine. Kristo asifiwe. Kuna vitu utafanya kawaida, lakini neema ya Mungu ikiwa juu yako, vitu vyako vitakuwa tofauti na wengine. Kristo asifiwe. Mpendwa, nataka nikwambie, dunia ambayo tunaishi, tunaendesha magari ambayo hata wasiokoka wanaendesha. Nielewe vizuri. Bwana asifiwe. Tunajenga nyumba ambazo hata wasiokoka wanafanyaje? Na tunavaa mavazi ambayo hata wasiokoka wanafanyaje? Sasa unachohitaji ni kumwambia Bwana, japokuwa vitu vyote tunafanya na wao wanafanya, nipe utofauti. Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Yaani uokovu tulionao, neema tulionayo, inachofanya inatutofautisha. Kama wengine wakipata magonjwa wanafilisika, wewe ugonjwa unakuja na katikati ya ugonjwa unasonga mbele kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Manake ni kusema neema iliyoko juu yako imekufanyia differentiation, imekutofautisha na wengine. Hata kama wengine wanapitaga mahali wanakwama, lakini kwa sababu una neema unajikuta uko tofauti. Sema kwa jina la Yesu, ninatangaza neema iwe juu yangu, niwe mtu wa tofauti. Hivi kuna mtu anatamani hapa awe mtu wa tofauti? Kristo asifiwe. Mimi natamani hata ukiwa unatembea namna hii watu wakuone wewe ni wa tofauti. Haleluya. Ukiwa kazini pale uwe mtu wa tofauti. Bwana asifiwe. Ukiwa kwenye duka lako, duka lako liwe la tofauti. Hata kama unauza genge, nyanya ambazo unaziuza ziwe na tofauti, kwa sababu neema ya Bwana ipo kwenye biashara yako. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninatangaza kutofautishwa. Wangapi tuko pamoja? Punga mkono juu namna hii.
Haleluya. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Nuhu akapata neema katikati ya wengi, akapata neema. Maanake katikati ya wale wengi Mungu akamtofautisha. Acha nikupeleke kwenye kile kitabu cha Luka sura ile ya kwanza ule mstari wa 28. Tuangalie pecho kipengele uone namna ambavyo hata huyu mama yake Yesu ambaye ni Bikira Mariamu alipata neema machoni pa Bwana. Maanake katikati ya wanawake wengi akachaguliwa yeye. Na mimi ninatamani Mungu akuchague katikati ya watu wengi. Amen, amen, amen. Mungu akuchague katikati ya watu wengi. Neema yake ikiwa juu yako unatofautishwa. Kile kitabu cha Luka sura ya kwanza ule mstari wa 28. Luka 1:28. Biblia inasema akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Salamu uliyepewa neema, Bwana yupo, uliyepewa neema. Kristo asifiwe. Ule mstari wa 29 anasema naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Akajiuliza. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Usiogope kwa maana umepata neema kwa Mungu. Maana yake ni kusema usiogope Mariamu, Mungu amekuchagua wewe. Kristo asifiwe. Anamwambia Mariamu usiogope, utachukua mimba. Mariamu anaanza kujitetea, anasema nitawezaje kuzaa? Nitawezaje kuwa na huyo mtoto sijamjua mume, alafu nimeposwa? Kristo asifiwe. Huyu malaika anamwambia sikia, hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana. Mambo yote yanawezekana. As long as neema iko juu yako, unaweza mambo yote. Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Kama unaamini ya kwamba neema ya Bwana ina uwezo wa kukupa msaada, kila kisichowezekana kikawezekana, punga mkono juu namna hii. Bwana Yesu asifiwe washindi. Haleluya washindi. Haleluya washindi. Mariamu sio kwamba ndiye alikuwa bikira peke yake. Haleluya. Majira yale walikuwepo wengi. Kristo asifiwe. Lakini katikati yao wengi Mungu akamchukua peke yake. Manake akachaguliwa peke yake katikati ya wengi. Neema ina tabia ya kututofautisha. Hata kama tuko 5,000, lakini mwenye neema ya Mungu anaonekana. Kristo asifiwe. Neema inakuchagua katika ukoo ambao wameokoka wachache, lakini unainuka peke yako, unaombea wengine. Kristo asifiwe. Neema inakuchagua katika familia ambayo wamekata tamaa, lakini Bwana anakuchagua wewe kwa neema yake. Unaombea wengine na uchumi wako unakuwa sababu ya wengine kuinuka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Emsema neema ya Bwana. Mpendwa, nataka nikutie moyo. Neema inakutofautisha hata katikati ya watu ambao wamezaliwa tumbo moja. We mwenye neema unakuwa na utofauti na wengine, hata kama sio tajiri kuzidi wao, lakini ndani yako na kitu ambacho wao hawana. Kristo asifiwe. Ndani yako na hekima. Haleluya. Ndio maana kuna wakati vikao vya ukoo haviwezi kuanza mpaka wewe ufike, hata kama sio tajiri kuliko wengine, lakini kwa sababu neema ya Bwana iko juu yako, neema inakutofautisha. Haleluya. Haleluya. Emsema napokea uwezo wa kutofautishwa. Mimi ninatamani ukitoka hapa utoke ukiwa mtu wa tofauti. Kristo asifiwe. Neema ya Bwana ikakutofautishe. Neema ya Bwana ikatofautishe biashara zetu. Kristo asifiwe. Neema ya Bwana ikatofautishe ndoa zetu. Haleluya. Zikawa ni ndoa za mfano. Neema ya Bwana ikatofautishe hata huduma tulizo nazo. Haleluya. Neema ya Bwana ikatofautishe hata performance ya watoto wetu shuleni. Katika watoto wengi, watoto wetu wakaonekane kwa sababu neema ya Bwana iko juu yao. Kristo Yesu asifiwe. Emsema neema ya Bwana itanitofautisha na wengine. Haleluya. Mimi nakutamkia Mungu akupe neema kutofautiana na wengine. Kwa sababu ukifanana na watu wengine hakuna maendeleo utakayopata. Myles Munroe, mwandishi mmoja wa Kimarekani, alikuwa anasema, ameandika vitabu vyake vya Understanding Your Potential, vitabu kama vitatu vinne hivi. Wanaandika, anasema kama utafanana na wengine utaishi maisha kama ya watu. Haleluya. Yaani tukifanana kuamka wote, tukafanana kulala wote. I say hapo uchomoi. Bwana asifiwe.
Tutafuata maisha. Haleluya. Neema ya Mungu inakutofautisha, unaamka tofauti na wao. Halo, Kristo asifiwe. Hata kulala unalala tofauti na wao. Haleluya. Ule utofauti ndio ambao unatupelekea mafanikio. Kristo asifiwe. Utofauti wa ratiba ulizonazo ndio ambao unapelekea kuongezeka. Sema kwa jina la Yesu, nami natangaza neema ya Bwana iwe juu yangu. Ikiwa juu yangu nitakuwa wa tofauti. Pigie Bwana Yesu makofi. Faida ya pili, ukipata neema machoni pa Bwana, neema inakusaidia katika madhaifu ulionayo, katika udhaifu tulionao. Neema inatusaidia katika udhaifu. Kuna point tuna udhaifu tuko nao, na udhaifu ndio unaletaga maana halisi ya ubinadamu. Kwa hiyo naposema neema inatusaidia katika madhaifu tulionayo, maana yake katika ubinadamu tulionao. Kristo Yesu asifiwe. Neema inakusaidia katika madhaifu yako. Sasa nisikilize vizuri, utanielewa. Kila mwanadamu ana udhaifu wake. Haleluya. Ndio maana Yesu kuna wakati alifuatwa na wanafunzi, mmoja akamwita akasema, wewe uliye mwema. Yesu akasema mwema ni mmoja tu, ni Mungu wa mbinguni. Kristo asifiwe. Maana yake ni kusema mwema ni mtu aliyekamilika. Binadamu wote, kila ambaye utakutana naye mbele ya macho yako ana madhaifu, na madhaifu ndio yanatengeneza maana ya ubinadamu. Kristo asifiwe. Ukikamilika, uhitajiki hapa duniani, unahitajika uende mbinguni. Haleluya. Duniani hapa tunaishi, kila mmoja ana madhaifu yake. Sasa nataka nikwambie, katika madhaifu ambayo uko nayo, neema inakusaidia usikutane na madhara yanayotokana na udhaifu wa kwako. Haleluya. Kwa sababu sikilize, kitu ambacho shetani anafanya leo, shetani akitaka kukuangusha anatafuta udhaifu wako, anatafuta gap, anatafuta nafasi katika udhaifu ulionao anapitia. Haleluya. Sasa neema inakusaidia hata katikati ya udhaifu hauanguki. Haleluya. Kuna wakati una udhaifu fulani, katika ule udhaifu neema ya Mungu inakusaidia usianguke hata kama una udhaifu. Hem, sema kwa jina la Yesu, Baba yangu, Baba yangu, ninaomba neema yako kwenye maisha yangu, unisaidie katika madhaifu. Shetani anatafuta madhaifu yetu atuangushe, lakini habari njema ni kwamba Mungu huwa anatumia madhaifu yetu kutukamilisha. Haleluya. Wakati adui anatafuta udhaifu wako ili aangushe biashara, aangushe ndoa yako, lakini ni tabia ya Mungu, huwa anatumia madhaifu yako ili akukamilishe. Mungu anatumia madhaifu yetu kama fursa, anatumia madhaifu yetu kama nafasi ya kututengeneza na kutufinyanga na kutuinua tena. Sema kwa jina la Yesu, Baba yangu, ninaomba neema katika madhaifu yangu, nitengeneze. Wapendwa, Bwana asifiwe. Katika udhaifu ulionao, shetani anatafuta huo udhaifu akuangushe, lakini Mungu anatumia madhaifu yako ili akuinue tena. Hata kama una udhaifu saa hii usikate tamaa. Haleluya. Kwa maana katika udhaifu wako Bwana atatumia udhaifu kama fursa. Hebu sema fursa. Mungu anatumia madhaifu yako kama opportunity. Kristo asifiwe. Haleluya. Hem, tusome hilo andiko, hicho kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 12 ule mstari wa 9. Wakorintho wa pili sura ile ya 12 ule mstari wa 9. Anasema, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Unaona, uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Pale mwishoni anasema hivi, basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kristo asifiwe. Nitajisifia katika udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Bwana asifiwe. Sasa angalia juu, anasema ya kwamba naye akaniambia neema yangu ya kutosha. Hem, sema neema ya Bwana itanitosha. Tunaposema neema ya Mungu itatutosha, ni kusema neema inatusaidia katikati ya madhaifu tulionayo. Kristo asifiwe. Acha nikwambie hivi, utanielewa vizuri. Kila mtu nimesema na udhaifu wake. Kuna mtu udhaifu wake ni kuongea. Ni kufanyaje?
Anajitahidi ajizuie we, lakini hawezi. Haleluya. Anajitahidi. Huo ni udhaifu wala sio dhambi. Kristo asifiwe. Katikati ya madhaifu Mungu anakupa neema. Haleluya. Hata kama kuna madhara ambayo yangeweza kutokea kwa sababu ya udhaifu wako, lakini neema ya Mungu ikiwa juu yako inafunga ule mlango ambao ulitakiwa upitie madhara ya udhaifu wako. Neema ya Mungu inakupa uwezo, haupati hayo madhara. Kristo asifiwe. Kuna mtu ambaye hasira kwake ni udhaifu. Ni kweli ameokoka kabisa, ni kweli ni mwombaji mzuri, lakini ni mtu ambaye hasira inakuja sana. Hasira, akikosewa kidogo anapandwa na hasira. Hasira tu sio dhambi. Haleluya. Hasira ni udhaifu, ni kusema kwamba mtu huyu ndani yake ana mapungufu fulani, ni ubinadamu. Hivi ushakutana na mtu ambaye ana hasira? Haleluya. Ukimkosea kidogo ana hasira, sio kwamba hajaokoka, ni ubinadamu alionao, wala usimchukie wala usimkasirikie. Ndani yake ana udhaifu wa nini? Wa hasira. Manake kama hasira kwake ni udhaifu, neema ya Mungu inapokuwa juu yake inamsaidia katika madhaifu yake. Kristo Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, Baba yangu, ninaomba unisaidie katika madhaifu, katika madhaifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Sema madhaifu. Kila mmoja na madhaifu. Mimi nilikuwaga na udhaifu wa kujiamini kuliko kawaida. Bwana asifiwe. Hata kujiamini sana ni tatizo. Ndio maana nikaanza kumwambia Mungu, Mungu nipe hofu tena. Kwa nini ujiamini kuliko kawaida? Ukijiamini sana utaheshimu wakubwa. Bwana asifiwe. Kuna watu udhaifu ni vitu wakati mwingine kinakuja in positive way. Unafanya kazi mpaka saa 5 usiku, upo kazini. Huo ni udhaifu. Wakati ambao utakiwa nyumbani ukae na watoto, upo kazini. Ni kweli unafanya kazi unaingiza hela, lakini kwa nini ufanye kazi mpaka saa 5? Ni kweli unatengeneza hela, lakini hiyo ni udhaifu wako. Bwana asifiwe. Udhaifu sio kwamba ni negative tu. Kuna wakati adui ametuangusha katika ile eneo la udhaifu hata kupitia vitu ambavyo ni positive. Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Sema baba yangu, baba yangu, nipe neema katika madhaifu niliyo nayo. Kristo asifiwe. Mimi nakumbuka nilipokuwa na siti mtihani wa form 6. Nilikuwa hapo yani ninajiamini, niko shuleni. Nilipofanya pre-national nikaona nimepata siri huo mwaka, nikasema oh, nikasema hii ni confidence. Naona hii confidence ilizidi. Nikamwambia Mungu nipe off, nipe off, nipe off ili nikeshe library, nipe off ili nikasome, nipe off. Na ni kweli nikaanza kupata off ndani. Bwana asifiwe. Nikashika na adabu, nikasoma sana. At the end of the day nikafaulu. Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati adui anapitia kwenye udhaifu. Kuna mtu udhaifu wake anajiamini, anaweza kumjibu yoyote wakati wote pasipo kufikiria chochote. Halo, haogopi huyu ni nani anajibu. Hebu sema kwa jina la Yesu, Baba yangu, nipe neema katika madhaifu niliyo nayo. Na katika hili andiko la Korinto wa pili 12:9 pale B anasema basi nitajisifia katika udhaifu. Kama tutajisifia katika udhaifu, ni kusema hivi, hata kama tuna madhaifu, tunaamini ya kwamba katika madhaifu yetu Bwana atatukamilisha. Kristo asifiwe. Haleluya. Kama kuna watu wanajua ya kwamba udhaifu wa mtu huyu ni kwa sababu hana uchumi mzuri, nataka nikwambie, hebu anza kumwambia Bwana leo, katika madhaifu yangu nitajisifia, na Bwana atakukamilisha katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Nataka nikaongee hoja ya mwisho alafu tuende kwenye maombi. Wangapi tuko pamoja? Punga mkono juu namna hii. Neema ina uwezo wa kubadili matokeo. Hilo ndio faida ya mwisho. Tuenda kwenye maombi. Neema ina uwezo wa kubadili matokeo. Matokeo. Neema ina uwezo wa kubadili matokeo. Maana yake neema inabadilisha watu kutoka kwenye hali ya chini wanakuwa watu wa juu. Kristo asifiwe. Neema inabadilisha watu kutoka katika kudharaulika wanakuwa ni watu wa kuheshimika. Haleluya. Neema inabadilisha watu kutoka katika umaskini wanakuwa matajiri. Ni neema. Haleluya. Wakorinto wa pili sura ile ya 8 mstari wa 9. Wakorinto wa pili sura ya 8 ule mstari wa 9 anasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Ile neema ya Yesu Kristo, Kristo asifiwe, Aliyoangikwa msalabani akafa kwa ajili yetu, inatuondoa katika hali ya umaskini. Umaskini sio habari ya uchumi peke yake. Umaskini ni kupungukiwa. Mtu akikosa amani kwenye ndoa yake, yupo katika mazingira ya umaskini wa amani. Kristo asifiwe. Umaskini ni deficit, ni kupungukiwa kitu. Kwa hiyo unaposema habari akatuondoa katika umaskini, sio tu mali, hata umaskini wa amani. Haleluya. Umaskini wa maongezeko, akatuchomoa yeye akafanyika kwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Haleluya. Tuwe matajiri wa amani kwenye familia zetu, tuwe matajiri wa amani kwenye koo zetu, tuwe matajiri wa kiuchumi, tuwe matajiri katika biashara. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo neema ya Bwana na nguvu za Bwana ninatangaza kubadilisha matokeo. Mpendwa, neema ya Mungu ikiwa juu ya mtu, huyo mtu anabadilishiwa matokeo. Haleluya. Mahali ambako ametamkiwa ya kwamba atakuwa maskini, kesho anamuona tajiri kwa sababu neema iko juu yake. Mahali ambako ametamkiwa ya kwamba hatapata kazi, kesho anamuona iko kazini. Kwa sababu gani? Neema ya Bwana iko juu yake. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, ninatangaza neema ya Bwana paka kwa watoto wangu kwa jina la Yesu. Neema ambayo inabadilisha matokeo, neema ambayo inabadili matokeo. Haleluya, haleluya. Mungu akupe neema ya kubadilisha matokeo kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa nini nimesema habari ya kubadili matokeo? Kuna wakati ambao adui kabisa amekusudia upate matokeo fulani. Katika hicho ambacho adui amekusudia kwenye maisha yako, neema inakupa uwezo wa kubadilisha hayo matokeo. Kristo asifiwe. Hebu sema matokeo. Na hili ndio ombi letu la leo. Tunataka tubadilishe matokeo. Haleluya. Mahali ambako tumewekewa mipaka, tumechelewa mistari ya kwamba tutavuka, sisi tunabadilisha matokeo ya kwamba tunavuka kwa jina la Yesu. Hebu sema mipaka, mipaka, marufuku, zuio. Kristo asifiwe. Hebu sema mipaka, marufuku na zuio. Hebu simama kwa miguu yako. Nasikia kuomba hapa. Nataka tuende mbele za Bwana kwa maombi. Na kabla sija kupeleka kwenye maombi, simama nikupe ushuhuda, alafu utanielewa vizuri. Nilikuwa ninaomba na rafiki yangu mmoja, naongea na wazazi ambao huenda mnaombea watoto wenu wapate nafasi za kazi wakati mwingine. Bwana asifiwe. Wakati naomba na huyu rafiki yangu amegraduate shahada yake ya kwanza ya masuala ya uhasibu, anaomba apate kazi. Haleluya. Ni cha ajabu, mara nyingi tukikutana alikuwa ananiambia, Ayubu niombee, ninaenda kwenye interview. Sema interview. Nataka niongee na mtu mmoja hapa. Kama unaomba upate kazi au mdogo wako apate kazi, sawa, au watoto wako wapate kazi, au niwe mwenyewe upate kazi, usiombee interview. Haleluya. Bwana asifiwe. Usiombe. Wewe unachohitaji sio interview, unachohitaji ni kazi. Bwana asifiwe. Usiseme ninaomba neema. No, no, no. Neema interview. Wewe sema Mungu nataka kazi. Yeye kwenye kukupeleka kwenye kazi ndio atakufaulisha kwenye interview. Watu wengi wameombea interview, ndio maana walipata vibali kwa wakubwa hapo kwenye interview, lakini kazi hakupata kwa sababu aliombea interview. Haleluya. Haleluya. Kristo asifiwe. Nikamwambia huyu kijana usiombee interview. Haleluya. Interview utaenda. Alafu nikamwambia hivi, sio wote walioko kazini walifanya interview. Kwa naongea uongo? Bwana asifiwe. Kuna watu wako kazini hawakufanya nini? Kwa unachohitaji sio interview. Hauhitaji kuombea interview. Unahitaji kuomba upate kazi. Itakuja kwa njia gani hatujui. Haleluya. Mbona mana alitoka angani, watu wakala chakula? Manake Bwana ana namna nyingi ya kufaulisha watu wake. Kristo Yesu asifiwe. Wakati nimwambia na nikisema tunaingia kwenye maombi, atuombee interview tipui. Tunachoomba wewe upate kazi na vyeti vyako upate kazi. Amekaa kama wiki moja, akapigwa simu na rafiki yake, anamwambia tuma CV yako. Kamtumia CV. Ila amemtumia CV mahali ilikoenda rafiki yake kaipeleka. Siku tatu zinapita, anapigiwa simu, tunakutaka kazini. Napokuambia sasa yuko kazini. Haleluya. Na walichomwambia tunakutaka kazini uje, tunakuja tu kufanyia orientation uanze kazi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Akapata kazi. Na anafanya kazi kwenye gazeti la Mwananchi. Ameajiriwa vizuri, ni mhasibu, anapata hela. Kristo asifiwe. Neema inabadili nini? Matokeo. Kuna wakati ambao adui ametokea mipaka, ametokea zuio, ametokea kila aina ya mipango kisha hatuvuki. Lakini leo tunataka tutangaze ya kwamba Baba, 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 tunaipeleka neema yako. Haleluya, haleluya. Nyosha mikono juu namna hii. Sema kwa jina la Yesu, Na kwa damu ya Yesu. Asubuhi ya leo, Baba yangu, ninakuja mbele zako, ninaomba juu ya neema yako kwenye maisha yangu. Asubuhi ya leo umenifundisha ya kwamba neema inanitofautisha, inanitofautisha kwa jina la Yesu. Bwana umesema neema inanisaidia katika madhaifu kwa jina la Yesu. Na Bwana umesema neema inabadilisha matokeo, inabadilisha matokeo. Asubuhi ya leo ninatamka kubadilisha matokeo kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Bwana. Kila mipaka niliyowekewa, kila zuio nililowekewa kwa jina la Yesu, hiyo mipaka ya kifamilia, hiyo mipaka ya kiuchumi, asubuhi ya leo ninajiondoa kwenye mipaka. Tamka kwa imani, sema ninajiondoa kwenye mipaka, ninajiondoa kwenye marufuku, ninajiondoa kwenye zuio kwa jina la Yesu. Ninajiondoa, ninajiondoa, ninajiondoa. Tamka, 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 tamka kila aina mipaka ambayo amekuwekea. Riabashana rabasaka retaposete riatapasata riasete riashana ribababababashana riabashana rabasaka. Omba, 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 sukuma, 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 sukuma. Yes, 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 yes. Kila aina mipaka ambayo ameweka, kila aina mazuio, riabashana riabasaka riabasaika riabasata rikana radabakayamare riababashana rabasaka yanda rabasaka. Tunabadili matokeo, tunabadili matokeo, tunabadili matokeo. Baba, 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 tunabadilisha matokeo kwenye hizo biashara, tunabadilisha matokeo kwenye hizo kazi, tunabadilisha matokeo kwenye hizo ofisi, tunabadilisha matokeo mahali ambapo pamenenwa mauti, mahali ambapo pamenenwa laana, mahali ambapo pamenenwa kushindwa. Hai, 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 tunabadili hayo matokeo. Badilisha, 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 badilisha chochote ambacho kimetamka. Tamka kwa imani, badili, badili, badili. Tunabadili kwa damu ya Yesu. Hiyo neema ya Bwana, hiyo neema ya Bwana, hiyo neema ya Bwana inabadilisha hayo matokeo, inabadilisha hayo matokeo, hayo matokeo kwenye hilo shamba, kwenye hilo shamba, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kazi. Riada baba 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 riababa shanda riada basaka. Sukuma hayo maombi, sukuma, sukuma, sukuma. Kuna vitu vinabadilika sahi, kuna vitu vinabadilika sahi. Watoto wako wanabadilika, biashara yako inabadilika. Hai, hai, hai. Hata elimu zetu zinabadilika tena, kazini, kwenye biashara yako mabadiliko yanatokea tena. Riada bakaya, riana masata, riana maseke, riana mashanda, riana basaka, riana masete, riana masanda, riana masaka. Omba, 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 omba. Kuna vitu vinabadilika unapoomba. Kuna mahali wametamka laana inakuwa baraka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Riada bashanda, riada basaka, riana masaika, riana masaka, riana masata, kwa damu ya Yesu. Emnyosha mikono juu namna hii, sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba yangu, ninakuja mbele zako tena, ninatamka neema yako katika madhaifu, katika madhaifu. E Baba, ninaomba rehema zako ziwe juu yangu katika madhaifu yangu. Bwana ujitukuze, ujitukuze kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, tamka, tamka, tamka. Peleka rehema zake mbele yako, mwambie Bwana ni huruma zako kwamba siangamii katika madhaifu nilionayo, katika mapungufu nilionayo. Riasata ya mare, riasata ya manda, riababasata, rianamasata. Haijalishi madhaifu yaliyoko ndani yako, haijalishi mapungufu yaliyoko ndani yako. Riadabashanda, riadabasata, rianamasaka, riadabasaka. Naye akaniambia neema yangu ya kutosha, maana uwezo wangu hutimilika katika udhaifu. Katika jina la Yesu, neema yako Bwana inatosha watoto wako. Riadabasata, rianamasaika, rianamasata, rianamashanda, Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu nyosha mikono juu namna hii. Nataka tumalizie hilo ombi, nataka tumalizie hilo ombi. Nataka tukatamke uwezo wa vitu vyetu kuwa tofauti na vya wengine. Amen. Uwezo wa wewe kutofautishwa na wengine. Nuhu akapata neema katikati ya wengi. Bikira Mariamu akapata neema katikati ya wengi. Maanake alitofautishwa na wengine. Biashara yako ikawa ya tofauti. Nataka utamke kabisa kwa imani, umwambie Baba, shamba langu litakuwa la tofauti. Haleluya. Kilimo changu kitakuwa cha tofauti, watoto wangu watakuwa tofauti, kazi yangu itakuwa tofauti, cheo changu kitakuwa cha tofauti, ndoa yangu itakuwa tofauti. Sema kwa jina la Yesu. E Baba, kwa neema yako ninatangaza utofauti kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana, umesema neema yako inanitofautisha na wengine kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nenda kwenye haya maombi sasa, malizia hilo ombi, tamka kwa imani chochote ambacho unakifanya, neema ya Bwana iwe juu yako. Riada basana rabasata, riada basana rabasaka, riada bakayamanda rabasaka, rida bakosata yamanda, riada bakosata yamari, riada basata yamande, ribasoto, riabasata, riabakaya, riabashanda, riabasata. Mahali ambapo wengine wamekwama, sisi tunatangaza neema ya Bwana ya namna ya tofauti itakuwa juu yetu. Ratatatata riababasata riana masaka. Sukuma, tamka, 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 tamka kwa imani. Mungu akupe neema ya kutofautishwa na hao wengine. Bwana akupe neema ya kutofautishwa na wafanyakazi wengine kwenye hiyo kazi. Bwana akupe neema ya kutofautishwa na wakulima wengine. Riasata, riashanda, riasete, riamande, riasaka, riakata yamanda. Katika jina la Yesu tunatangaza hiyo neema ya kutofautishwa. Rapasata, riapasete, riabashanda, riabasaka, yataposata, rianamasaka, rianamaseka, kwa jina la Yesu. Nyosha mikono juu namna hii, sema kwa jina la Yesu. Baba uliye mwema, asubuhi ya leo ninasema asante kwa ajili ya neema yako, kwa jina la Yesu. E Bwana, kama ambavyo Nuhu alipata neema machoni pako, nami ninatamka neema yako iwe juu yangu kwa jina la Yesu. Radabashanda rabasaka. Unaweza kushika sadaka yako. Mandorobosata. Shika sadaka yako, tuambatanishe haya maombi na sadaka zetu na sadaka za wapendwa hapa, tutamke na tunatamka tena juu ya neema. Kristo asifiwe. Kama utachunguza Biblia yako, andiko la mwisho kwenye kitabu cha Ufunuo linatamka juu ya neema. Kristo asifiwe. Na neema ya Kristo iwe nanyi. Neema. Kumbe neema ndiyo ambayo inafanya conclusion, ina conclude ile Ufunuo 22:21. Neema ndio ambayo inafanya ina conclude. Neema ndio ambayo inatupa hatima njema kwenye maisha yetu. Haleluya. Hata kama kuna ugonjwa ulitupwa juu yako na wakasema kabisa kwa ugonjwa huu lazima biashara yake ianguke, kwa ugonjwa huu lazima afilisike asijenge. Nataka nikwambie, msemaji wa mwisho wa maisha yako ni Mungu, wala sio wao. Kristo asifiwe. Mithali 16 mstari wa kwanza anasema nini? Anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Baba. Baba yetu ndiye final say. Hata kama kuna vitu ametamka ofisini wakanena ya kwamba tutaondoka, tunachojua aliyeturuhusu tuwe kwenye hiyo ofisi ndiye atakayeruhusu tuketi hapo, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Baba uliye mwema, ninasema asante kwa ajili ya neema yako na nguvu zako asubuhi ya leo. Ninakushukuru. Katika mkono wangu nimeshika na sadaka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, asante kwa neema hii. Hebu mshukuru Bwana kwa sadaka yako, itamkie, tamka juu ya sadaka uliyoshika, nasi tunatamka mahali hapa. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema ya pekee, na leo umetufundisha juu ya neema ya ajabu katikati ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, tunasema asante, kwa maana kwa neema hii tutaongezeka, kwa neema hii tutazaa sana, kwa neema hii tutainuka tena, kwa neema hii hatutakuwa kawaida, kwa neema hii tutatofautishwa, kwa Neema hii tutashinda vita, kwa neema hii hatutaanguka, kwa neema hii tutachipuka tena, kwani liko tumaini la mtu uliokatwa ukachipuka tena, wala chipukizi lake halitakoma. Nasi tunatamka kwa hiyo neema ya Bwana katika jina la Yesu, chochote ambacho kimekatwa kwenye maisha yetu kitachipuka tena, na hayo machipukizi hayatakoma kwa jina la Yesu. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi ya ushindi. Asante. Basi nitamkaribisha Baba kwa ajili ya kutubariki. Karibu Baba.
Ninakukaribisha tena mnamo saa 11 kamili. Neno la Bwana litakuwepo mahali hapa. Jifurahi kwamba ardhi yako na katika madhabahu ya Mungu inalo neno kwa ajili yako kukubariki na kukuinua na kukuambia songa mbele katika jina la Yesu. Mnamo saa 7 kamili pia ibada hufanywa hapa na watu mbalimbali hufika mahali hapa. Ninakukaribisha katika jina la Yesu. Pokea baraka zake Mungu, kafanikiwe na uwe na furaha. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana kuangazie nuru za uso akakufadhili, na Bwana kuinulie uso akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Enenda katika uzima wa Yesu.